Anaanza kujipapasa mapajani, anapanda taratibu mpaka kwenye kibibi, mkono mmoja ziwani, mwingine kichwani. Sauti nyororo inayolalamika bila hata kutoa neno moja inaisindikiza safari yake ya kuelekea katika ulimwengu wa utamu. Anayemsugua kwa kipande chake cha kijiti ni shemeji yake. Raha inapozidi analiita jina la mkunaji. Kwa bahati mbaya anaamshwa na mume wake. Inakuwaje unaliita jina la kaka yangu ukiwa unapiga nyeto? Je, yanaweza kuzungumzika kweli haya? Embu turudi mwaka mmoja nyuma. Jamaa anaitwa Blaze, ni mgonjwa wa saratani, ana siku chache sana za kuendelea kuishi duniani. Na huyu ni mdogo wake Blaze, anaitwa Kobe. Blaze na Kobe wamezaliwa wawili tu na kwa sasa ni yatima. Kwa kujua na kukubali uhalisia wa ugonjwa wake, Blaze anaona ni muda sahihi wa kukabidhi urithi kuanzia kampuni na mali zote kwa mdogo wake ambaye ni Kobe. Lakini Kobe anasita kupokea hii mikoba mizito sana kwa Blaze. Anaona bado kuna tumaini la kaka yake kuishi. Kumkabidhi mali ni kama ameshajikatia tamaa ya kuishi. Blaze anasema anachokifanya hapa ni kukubaliana na uhalisia. Muda wa kuishi duniani unakaribia kuisha, ambao matabibu walisema anakadiriwa kuishi kwa mwaka mmoja pekee. Sasa ukiachana na haya ya urithi wa mali na kampuni, Kobe ana shida moja ambayo imekuwa ikimsumbua kwa miaka mingi sana. Shida yenyewe ni kukosa uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Blaze anamwambia Kobe, ukiachana na kumrithisha mali zake zote, kuna zawadi angependa kumpa kabla hajafariki. Zawadi yenyewe ni mayai yake ya uzazi. Kivipi? Blaze anasema yupo tayari kurutubisha yai la mke wa Kobe, iwe kwa kukutana naye kimwili ama kwa kumpandikizia ili abebe mimba. Blaze anamtahadharisha mdogo wake, hata kama mke wake awe na mapenzi ya dhati kiasi gani kwake, baada ya kukosa mtoto kwa muda mrefu ni lazima atamwacha, ataenda kutembea na mwanaume mwingine ili apewe mimba. Sasa kuliko kuruhusu mke wake abebe mimba ya muuni mwingine huko nje, ni heri abebe mimba ya shemeji yake, maana damu itakuwa ni ile ile, ikimaanisha damu ya Blaze ndiyo damu ya Kobe kwa sababu ni ndugu wa damu. Kobe akalipokea hili wazo la Blaze. Kobe akaja kumshirikisha mke wake kuhusu wazo la Blaze. Huyu mke wa Kobe anaitwa Nancy. Nancy akakataa kata kata kubeba mimba ya shemeji yake, hata kama Blaze baba halisi wa mtoto atakufa na siri itabaki salama kwa hawa wanandoa wawili. Nancy anasema anaijua shida ya Kobe kutokuwa na uwezo wa kumpa mimba mwanamke hata kabla hajakubali kuolewa naye, hivyo yupo tayari kuishi maisha yake yote duniani bila ya kupata mtoto. Leo Kobe amekuja kumtembelea kaka yake, pia watoto wa Blaze nao wamekuja kumtembelea baba yao. Hawa wote watatu ni watoto wa Blaze. Blaze katika ubora wake alicheza sana na nyuchi za dada zetu, na cha kuzingatia, watoto wote hawa watatu kila mmoja ana mama yake. Namna ambavyo Blaze anavyopendwa na hawa mabinti zake ikawa inaumiza moyo wa Kobe, naye akitamani awe na hata mmoja tu. Furaha katika moyo wa Kobe ikaanza kufifia. Kobe akaanza kukosa hata hamu ya kufanya tendo la ndoa na Nancy. Nancy anamuuliza Kobe, je, ni shida ya mtoto ndiyo inayomfanya akose amani kiasi hiki? Kobe anasema anatamani sana awe na mtoto. Basi Nancy anamwambia Kobe yupo tayari kubeba mimba ya shemeji yake ambaye ni Blaze. Swali linakuja, je, atabeba kwa njia gani? Kukutana kimwili ama kwa kupandikizwa? Nancy aliwahi kuwa muuguzi ama tunaweza kumuita nesi kabla hajaolewa na Kobe. Nancy anasema kwa uzoefu wake anajua njia ya kupandikiza huwa ina changamoto sana, ikiwemo mtoto anayetoka anaweza kuwa na changamoto ya kiafya. Kwa hiyo njia iliyo salama na ya uhakika kabisa ni njia ya kukutana kimwili, yani Nancy afanye mapenzi na Blaze. Wanandoa hawa wakakubaliana katika hili. Blaze, Kobe na Nancy wakakaa kama familia. Kwa pamoja wakakubaliana Blaze na Nancy wakutane kimwili ili Nancy apate mimba. Baada ya hapo wakakubaliana ni siku gani ambayo Nancy atakuja nyumbani kwa Blaze kwa ajili ya zoezi la kuitafuta mimba. Baada ya muda tunamwona Blaze akiwa anacheza karata na nesi wake anayemuuguza na kumtazama kwa umakini aitwaye Uche. Baada ya kumaliza kucheza karata, Blaze akamtaka Uche asije kazini siku ya kesho, apumzike na apate nafasi ya kuwa na bwana wake. Uche anakataa, kwanza hana mchumba na kingine hahitaji hayo mapumziko, lakini Blaze akasisitiza sana Uche apumzike siku ya kesho. Kwa kuwa bosi mwenyewe amelazimisha, Uche akaipokea hii ofa. Kesho yake ndio siku yenyewe iliyopangwa ya kuitafuta mimba. Kobe akamleta Nancy mpaka katika nyumba ya Blaze. Nancy anasita kulifanya hili jambo, lakini Kobe akamtoa hofu, aruhusu lifanyike mara moja tu ashike mimba, ni kwa ajili ya familia yao. Ikambidi Nancy akubali tu. Nancy akafika chumbani kwa Blaze. Nancy bado hana amani na hata kwa Blaze pia. Blaze akamtaka Nancy wajaribu kutumia pombe ili kuondoa aibu, lakini Nancy anasema hizo pombe zinaweza kumwathiri mtoto atakayepatikana. Blaze anaona ni vyema wazime taa ili kumbukumbu za hiki kitendo zisikae katika akili zao. Hili Nancy akakubaliana nalo. Nancy akasimama, akavua nguo yake ya juu, akazima taa. Mchakato wa kutafuta mimba ukaanza. Majuto yakautawala moyo wa Nancy. Kobe akaja na kumpa moyo mke wake asijutie maamuzi aliyoyafanya. Wameamua kufanya hivi kwa faida ya ndoa yao. Upande wa pili, Uche akiwa anafanya usafi akaona alama ya shahawa katika shuka la Blaze. Kunusa kweli ni kojo. Uche akaumia sana kwa sababu anampenda Blaze ila hawezi kumwambia. Uche akawa anamwandalia chakula Blaze, lakini ameuvuta mdomo kwa hasira. Blaze akamuuliza Uche ana shida gani, mbona amenuna? Uche anamwambia Blaze, je, anaona ni sahihi kufanya mapenzi akiwa katika hali hii? Blaze anamwambia Uche kuwa anakufa, hana faida yoyote hapa duniani. Hili jibu halikumpendeza Uche, akaondoka kwa hasira. Baada ya mwezi mmoja kupita, Nancy akafanya kipimo kutazama kama atakuwa ana mimba au la. Kipimo kinaonyesha mstari mmoja, hakuna mimba. Nancy akaja kwa Kobe ambaye alikuwa nje akisubiri majibu kwa hamu sana na kumwambia kuwa majibu ya kipimo yanaonyesha hana mimba. Kobe akaumia, shida ni nini tena? Kesho yake Kobe akaja kwa Blaze. Blaze anamwambia Kobe huenda amezeeka, mbegu zake zimepungua nguvu, ndiyo maana ameshindwa kumpa mimba Nancy. Kobe anamwomba Blaze wajaribu kwa mara nyingine, huenda awamu ijayo watafanikiwa. Blaze anamwambia Kobe mwenye uwezo wa kuamua hili ni Nancy mwenyewe. Nancy baada ya kuambiwa afanye tena mapenzi na shemeji yake akagoma, hawezi kuirudia hii dhambi mara ya pili. Kama vipi ni bora tu asiwe na mtoto. Kobe akajitahidi kumwelewesha Nancy mpaka Nancy akakubali. Nancy akaja kwa Blaze tayari kwa mchakato wa kuitafuta mimba kwa mara ya pili. Blaze anaona ni vyema wakazima taa kama walivyofanya katika siku ya kwanza ili wasibaki na kumbukumbu yoyote baada ya hili tukio. Cha kushangaza leo Nancy akakataa, anaona ni vyema wakalifanya hili jambo taa ikiangaza. Nancy akaanza kuvua nguo moja baada ya nyingine, na baada ya hapo kwichi kwichi ikaanza. Baada ya muda Uche akaja chumbani kwa Blaze kufanya usafi, akiwa anatandika shuka vizuri akaziona shahawa za Blaze kunusa kweli, goli ya mwanaume hili hapa. Hili likazidi kuchochea maumivu katika moyo wa Uche. Daktari anampa majibu ya vipimo Blaze. Uwezo wake wa kumpa mwanamke mimba bado upo vizuri. Blaze anajaribu kutegua hiki kitendawili, ni kwa nini mpaka leo hii ameshindwa kumpa mimba Nancy? Mabadiliko yakaanza kutokea kwa Nancy. Nancy akaanza kuwa mchoyo wa kutoa tendo la ndoa kwa mume wake ambaye ni Kobe, akisingizia eti huenda kufanya mapenzi kunaweza kuharibu mimba inayojitengeneza baada ya kukutana kimwili na Blaze. Kwa kuwa Kobe ndiye aliyekuwa injinia wa mpango huu, akawa hana jinsi zaidi ya kukubaliana na matakwa ya Nancy. Anamnyima Kobe utamu usiku, lakini kunapopambazuka yupo sebuleni anajichua, anajimaliza mwenyewe akihisi anafanya mapenzi na shemeji yake. Wakati huo kumbe Kobe alikuwa akimtizama tu Nancy anachokifanya. Kobe akamuita Nancy, Nancy anashtuka. Kobe anataka kujua Nancy anafanya nini. Nancy anasema alikuwa katika ndoto akiota siku yao ya kwanza walipofanya mapenzi. Oh, kumbe Kobe akamwaga Nancy na kuelekea kazini. Nancy anajiuliza alikuwa anafanya nini, ilibaki kidogo tu aharibu ndoa yake. Nancy akaona usinitanie, akafunga safari mpaka kwa Blaze. Blaze anashangaa shemeji yake amekuja kufanya nini tena hapa. Nancy anasema yupo katika siku zake za hatari, ndiyo muda muafaka wa Kwenda kuitafuta mimba kwa kuwa mimba ndiyo lengo. Blaze akakubali. Baada ya kusuuzwa, Nancy akiwa anaondoka akaitwa na Uche. Mwanamke huwa anamjua hata nzi muovu mwenye nia ya kuiba mali yake. Ndicho kinachoendelea hapa. Tayari Uche ameshajua ya kuwa Nancy ana nia ya kufanya mapenzi tu na Blaze na sio kumsaidia Kobe kutafuta mimba kama yalivyokuwa makubaliano yao. Naye Nancy anajua tayari muuguzi ameshanasa katika penzi zito la mgonjwa wake. Uche anampenda sana Blaze. Wawili hawa wakatishiana, kila mmoja akiahidi kufichua madudu kwa ampendaye. Nancy akaondoka, Blaze huyu hapa. Uche akaanza kumsema Blaze kwa kumshenyeta shemeji yake. Blaze kwa kuwa anaamini Uche ni msaidizi wake na mtu anayemjali tu, akabidi amwambie ukweli wote kwa nini Nancy anakuja hapa, lakini kwa sharti moja tu, asije kuinua kinywa chake kumwambia mtu yeyote. Kesho yake Nancy akaja tena kwa Blaze na kigezo ni kile kile, yupo katika siku zake za hatari, anataka akunwe na Blaze mpaka abebe mimba. Na tena Nancy anavyoijua sanaa ya mapenzi, akamtaka Blaze aje amsaidie kufungua zipu yake ya gauni. Blaze akasaidia kufungua zipu ya gauni na safari ya kupeana utamu ikaanza. Baada ya siku kadhaa kupita, Blaze akamwita Kobe na kumwambia anaona mpaka sasa ameshamfelisha, huenda haijapangwa ampe mimba Nancy, kwa hiyo wajaribu kwa mwanaume mwingine ama kwa njia nyingine. Kobe akalikubali wazo la Blaze. Mtu na kaka yake wakapeana kumbato. Kobe akaja nyumbani na kumwelezea Nancy kuhusu makubaliano aliyotoka kuyafanya na Blaze. Zoezi la kutafuta mimba kwa kupitia mbegu za Blaze limeishia hapa, watabidi watafute njia nyingine. Nancy akakubali makubaliano ya mtu na kaka yake, lakini jua lilipozama tu Nancy akajileta nyumbani, chumbani kwa Blaze. Nancy akafunga na mlango kabisa, hapa hatoki mtu. Blaze akiwa anasoma kitabu anashanga kumwona Nancy amejileta tena hapa. Nancy anasema huku chini kwa bibi kuna washa, kuna pwita, hapa hang'oki mpaka apewe utamu. Nancy akawa na fosi kabisa, amezidiwa dada wa watu. Blaze akakubali kumsuuza Nancy, lakini kwa sharti moja tu, hii ndio iwe mara ya mwisho, hata kama asipopata mimba. Nancy akawa hatumii tena akili hapa, ugwado umemjaa, wakaanza kushenyetana. Baada ya muda Blaze amekuja jikoni na kumkuta Uche amenuna. Blaze anamuuliza Uche ana shida gani mpaka awe katika hali hii. Uche anasema inamuuma kumwona Blaze amejikatia tamaa ya maisha, badala ya kupambania maisha yake yupo bize akimkatikia viuno shemeji yake. Uche akamtaka Blaze atumie dawa ya mitishamba aliyomtafutia. Blaze anakataa, hataki kuwa na matumaini atapona wakati inajulikana siku zake za kufa zinakaribia. Uche akamsogelea kwa ukaribu Blaze na kumwomba awe na tumaini la kuishi angalau kwa ajili yake tu, akubali kutumia dawa za asili alizomletea. Uche akamchapa busu Blaze, lakini akajishtukia akamwomba radhi Blaze, akaondoka kwa aibu. Blaze akamwangalia Uche na akatabasamu. Kesho yake Nancy akajileta tena nyumbani kwa Blaze. Uche anasema Blaze hataki kuonana na mtu yoyote kwa sasa hivi. Nancy akamsukuma Uche akaingia ndani. Uche akamzuia Nancy hawezi kuonana na Blaze. Wawili hawa wakaanza kugombana. Kumbuka Uche anampenda kwa dhati Blaze, ila hawezi kumwambia, na Nancy anamtaka Blaze kwa ajili ya kukunwa tu. Wakiwa wapo kwenye huu mvutano, Blaze akaja na kuwataka waache kugombana mara moja. Blaze akiwa chumbani na Nancy akamuuliza ni kwa nini amejileta tena nyumbani kwake wakati ameshamkataza kuja. Nancy akatafuta sababu, anasema amekuja hapa kwa sababu tu ya kutafuta mtoto. Sawa, Blaze anataka kujua kama Kobe anajua kuwa mke wake yupo hapa. Nancy anasema Kobe hajui kama yupo hapa na hajamwambia kwa sababu anataka kumfanyia surprise, na sio leo. Hili litakuwa ni zoezi la wiki nzima mpaka atakapotoka katika siku zake za hatari. Blaze na Nancy wakaanza kuliamsha dude, na kweli huu ukawa ni utaratibu wa Nancy kwa kipindi chote cha takriban wiki nzima. Akawa anakuja kwa Blaze, anasuuzwa na kuondoka. Sasa baada ya hili kupita, leo Uche akiwa anaifanyia massage miguu ya Blaze, Blaze anamwambia Uche atamisi sana akifariki. Uche bado hajamkatia tamaa Blaze, akamsogelea Blaze na kumwambia hawezi kumkatia tamaa. Kilichofuata, Uche na Blaze wakaanza kufanya mapenzi. Kesho yake Uche akamletea dawa ya Asili Blaze ambayo itamsaidia kuimarisha kinga yake ya mwili, hivyo muda wake wa kuishi nao utasogea. Blaze akakubali kuinywa hii dawa ingawa ni chungu kinoma. Ukiachana na leo, huu ndio ukawa utaratibu. Blaze akaanza kuzoea maisha ya kutumia dawa ya asili aliyoletewa na Uche. Baada ya kipindi cha wiki 3 kupita, Uche anamwambia Blaze kuwa ana mimba. Blaze akafurahi sana kuzipokea hizi taarifa, lakini akawa na mashaka na jambo moja tu. Je, Uche ataweza kumlea mtoto peke yake kipindi ambacho hatakuwepo tena duniani? Uche akamtia moyo Blaze asijiwazie umauti. Kwa dawa aliyoitumia anaamini atapona na watamlea mtoto wao kwa pamoja. Kesho yake Blaze na Uche wanapokea majibu kutoka kwa daktari ya kuwa afya ya Blaze imeimarika, haoneshi madhara makubwa katika mwili wake. Sasa ana muda mrefu sana wa kuishi. Taarifa za neema zikazidi kuongeza furaha katika hili penzi jipya. Leo Blaze amemuita Nancy nyumbani kwake. Nancy akajua huenda ameitiwa hapa kwa ajili ya kukunwa, akaanza kujibebisha. Blaze anataka kujua, je, ni kwa nini amewadanganya? Amecheza na akili ya mdogo wake ambaye ni Kobe. Kumbe hata yeye Nancy ana shida ya utasa. Nancy dada yako akaanza kutapika shombo, anamwambia Blaze ugonjwa wake umehamia kwenye akili zake sasa. Ni Kobe ndiye hana uwezo wa kumpa mimba. Blaze akaitoa bastola. Leo Nancy ndiyo atajua kama kweli ugonjwa umempanda kichwani. Nancy akawa hana budi zaidi ya kusema ukweli tu, ni kweli yeye ni tasa, na sababu ya kukubali kuolewa na Kobe sio kwa sababu alikuwa anampenda, la hasha, bali aliamua kukubali kuolewa na mwenzie anayefanana naye shida. Blaze akajawa na hasira, akampa masaa 24 tu Nancy amwambie ukweli wote Kobe, la sivyo atakuja kumuua. Basi Nancy akaja kwa Kobe na kusema ukweli wote kama aliyotoka kusema kwa Blaze. Kobe akaumia sana, akamuita Nancy ni malaya kama walivyo malaya wengine. Nancy akabadilika sasa, anasema kama dhambi ya umalaya basi watabidi wagawane hii dhambi na Blaze, maana licha ya kukubaliana Kobe na Blaze kusitisha zoezi la Nancy kukutana kimwili na Blaze, bado Blaze alikuwa akifanya mapenzi na Nancy. Nancy anachokifanya hapa ni kugonganisha cheche kati ya ndugu hawa wawili. Kobe anapokuja kwa Blaze, Blaze anafunguka ukweli wote, hana makosa, ni yeye Nancy mwenyewe alikuwa akijileta nyumbani kwake bila idhini yake. Sababu aliyokuwa akiitumia ni yupo kwenye siku zake, hivyo ndio muda sahihi wa kufanya mapenzi. Na kuhusu kwa nini hakuwahi kumwambia Kobe yote haya, sababu pia ni Nancy mwenyewe alidai anataka kumfanyia Kobe surprise. Blaze akamwomba radhi Kobe na kumtaka aachane na Nancy, hafai kuwa mke wake. Blaze akampa kumbato mdogo wake akiwa ametepeta. Kobe anarudi nyumbani, anamkuta Nancy anamsubiri. Kobe anajionea kichefuchefu kumwona Nancy, akamtaka aondoke hapa nyumbani haraka sana, taraka itamfuata huko huko anapoenda. Upande wa pili, Blaze anamvisha pete ya uchumba Uche, anamtaka awe mchumba wake rasmi na mke wake mtarajiwa. Uche akakubali, mapenzi yakiwa amepamba moto kwa Uche, muuguzi aliyemvumilia na kumpambania Blaze, mwanamke mwenye uchu wa kufanya mapenzi, anaondoka katika nyumba ya Kobe. Amemkosa Blaze mkunaji pamoja na mume wake ambaye ni Kobe. Je, ingegundulika huna uwezo wa kuzalisha ungefanyaje? Je, kati ya Kobe, Blaze ama Nancy ni nani wa kulaumiwa? Niambie hapo chini kwenye comment. Ninahitimisha hii movie yetu iitwayo Pale Undugu Unapovunjika. Tafadhali usiache kusubscribe, like na share kwa wengine. Asante sana.